Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Na mtazamaji wa DMS TV Online, na hapa tuko katika jengo hili la jeshi la polisi, lakini kwa sasa tuko katika kitengo cha FFU, namaanisha Field Force. Tunaenda kuzungumza nao mambo machache ambayo pia ataenda kusaidia wewe, atakujenga ili uweze pia kufurahia kuishi katika nchi yako. Mimi ni David Pasco na hii ni DMS TV Online. Naam, habari yako?
Salama kabisa.
Salama. Na penda kufahamu majina yako kwa uzuri kabisa.
Jina langu ni Inspector Isaac Mwakisisile.
Okay, sawa Inspector. Tumefika katika kitengo chako. Nia madhumuni ni kuweza kufahamu baadhi ya kazi ambazo mnazifanya. Mko katika kitengo gani?
Mimi natokea kikosi cha kutuliza ghasia au Field Force Unit kwa lugha ya Kiingereza, ambacho ni kikosi maalumu cha askari maalumu wenye mafunzo maalumu kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hizo kazi maalum nitazitaja kwa mujibu ambavyo wewe utakuwa ukiniuliza. Karibu.
Sawa. Field Force mnafanya kazi zipi katika utaratibu mzima wa mafunzo yenu?
Kazi tunazoshughulika nazo ya kwanza ni kutuliza ghasia. Na kutuliza ghasia huku sio kutuliza ghasia tu, ni kutuliza ghasia kitaalamu. Kazi ya pili ni kufanya operesheni za ndani zinazohusiana na mapigano ya silaha, yani silaha za moto. Kwa hiyo hapo ni eneo ambalo askari wa Field Force anakwenda kwa ajili ya kulinda Watanzania na kurejesha amani kwa kutumia silaha za moto. Pia Field Force, kama unakumbuka, katika maparedi mbalimbali huwa inapopita ile gadi ya polisi inaitwa gadi ya wanaume wa shoka. Wale wanaume wa shoka ni askari wa Field Force wenye mafunzo ya Field Force. Kwa hiyo paredi za kitaifa pia ni kazi ambayo inatugusa moja kwa moja askari wa Field Force, na huwa tunashiriki kwenye maparedi hayo. Na shughuli ambayo currently sasa tunasema we are talking the happening ni kwamba askari wa Field Force wana shughuli pia ya kusimama kama kikosi maalum cha kupambana na viashiria vyote vya ugaidi, yani ina maana vitendo vyovyote vinavyoashiria ugaidi, ikiwepo mapambano ya silaha yanayoashiria vitendo vya kigaidi, active shooter, na vile vile milipuko na mabomu mbalimbali inayotokea au ile ambayo haijalipuka. Askari wa Field Force wanahusika kama wataalamu wa kuitambua na kuitegua na kuipeleleza.
Okay, sawa. Kwa ufafanuzi zaidi, kwa kazi ya kwanza ambayo ulitaja kutuliza ghasia. Unaweza kuelezea vizuri namna ambavyo mnafanya?
Katika kutuliza ghasia kidogo naomba Watanzania waelewe kwamba askari wa Field Force ni binadamu wa kawaida kabisa. Ni watu wenye miili, roho na nafsi ambazo zinafanana na binadamu wa aina yoyote. Kwa hiyo wakati wote wa shughuli ya kutuliza ghasia, askari huyo anatakiwa kuzingatia au anazingatia mambo matatu ya msingi. Kwanza, kundi lililoko mbele yake lazima atambue ni kundi la aina gani. Tuna makundi ya aina tatu ambayo tumeyagawanya kitaalamu. Kundi la kwanza ni kundi lenye mkusanyiko wa amani. Katika kundi lenye mkusanyiko wa amani, kazi kuu ya askari wa kutuliza ghasia au wa Field Force ni kuhakikisha kwamba amani iliyoko pale inalindwa na kutunzwa. Kwa hiyo tunazuia mtu yote kuingia katika ile eneo na kuvuruga ile amani. Kwa hiyo tunakuwepo hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna kundi la pili tunaliita kundi ambalo halitabiriki, yani huwezi ukalitabiri kama ni la vurugu au sio la vurugu. Kiingereza kitaalamu linaitwa hostile crowd. Katika makundi hayo katika kundi hilo ambalo halitabiriki, Askari wa Field Force anakuwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha wakati huo kundi hilo likiwa katika wakati wa amani, amani hiyo inalindwa. Na kazi ya pili ni kwamba inapo vurugu hiyo, hilo kundi litabadilika kutoka katika hali ya amani kuelekea katika vurugu, askari watakuwa wako tayari na vifaa vyao kwa ajili ya kutuliza vurugu hiyo itakayotokea. Katika kundi la aina hilo, katika kuwaelewesha Watanzania vizuri, tuna maeneo kama uwanja wa mpira wa miguu. Ukifika katika uwanja wa mpira wa miguu ni kusanyiko la amani kabisa, lakini kusanyiko hilo halitabiriki. Kwa hiyo askari tunajipanga katika namna mbili. Ya kwanza kulinda amani iliyopo, na la pili kuhakikisha kwamba endapo kutatokea vurugu, basi tutachukua hatua za kurejesha amani ile kwa kutumia nguvu ya kadiri. Kundi la tatu ni kundi lenye vurugu au kundi linaloleta ghasia. Kitaalamu kundi hilo linaitwa riotous crowd. Katika kundi hilo linaloleta ghasia kuna hatua ambazo tunazichukua kabla hatujaituliza hiyo ghasia. Hatua hizo tunaziita kitaalamu plan of use of force. Katika plan of use of force tuna mambo manne pale. P inasimama kwa neno proportionality. Proportionality kwa maana ya Kiswahili ni uwiano. Uwiano wa nini? Uwiano wa nguvu ya kwetu sisi kama askari na nguvu ya wale wanaoleta vurugu. Kitaalam na kimataifa tunaambiwa kwamba vurugu inapofikia nguvu yake nusu ya nguvu ya askari, vurugu hiyo inatakiwa itulizwe haraka iwezekanavyo ili kulinda usalama wa watu, wa raia na maisha yao na mali zao. Kwa maana hiyo, kwa mahesabu ya makamanda, anapofikia sehemu na kuiona vurugu ile imefikia nusu ya nguvu ya askari wake, anatakiwa kuituliza hiyo ghasia haraka iwezekanavyo ili isije ikaleta madhara makubwa zaidi. Kitu cha pili katika plan ni L ambayo inasimama kwa legality, sheria. Sasa hapo ndo tunasimama kwenye sheria. Sheria inasema nini kuhusu hiyo vurugu wanaoifanya? Kwa hiyo sheria ikiwa iko upande wao, ina maana sisi tunatakiwa tukae chini, tutafakari na tuchukue maamuzi ya busara. Lakini mara nyingi unakuta sheria iko upande wetu na upande wao, wao wanatakiwa kuitii sheria bila shuruti. Kwa hiyo hapo ndio mahali ambapo mwananchi anatakiwa kuelewa kwamba tumepima kisheria na sheria inaonekana wazi kabisa kwamba inavunjwa wakati huo. Tunakwenda kwenye hatua ya tatu ya A ambayo inasimama kwa neno accountability. Nani anawajibika sasa na hiyo vurugu? Sheria inavunjwa kweli, lazima mtu abebe wajibu. Hapo ndipo mahali ambapo sasa huwa tunatumia busara ya kusoma ilani tatu. Ilani tatu, hiyo ilani inasoma kwa maneno yafuatayo: Ilani, ilani, ilani. Watu wote mliokusanyika hapa mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka na kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Maneno hayo yanarudiwa mara tatu ili kumtafakarisha mtu aliyeko anayeleta vurugu au anayeleta ghasia kujua kwamba askari wamesha justify kwamba wanakwenda kutumia nguvu. Sasa nani anawajibika? Ni wewe sasa unawajibika kuondoka hilo eneo kama maelekezo yanavyotolewa. Usipoondoka maana yake unamruhusu askari kuchukua hatua inayofuata ya kutumia nguvu. Lakini pia huwa hatutumii nguvu hivyo hivyo. Busara ya kamanda inasema na vitabu vinasema achukue hatua ya kushow force, kuonyesha nguvu. Kwa hiyo kamanda anatoa amri ya kuwasogeza askari hatua 8 mbele. Askari wanasogea hatua 8 mbele mstari kwa mstari, huku akimuonyesha mwananchi kwamba hizi ndio nguvu wanazokuja kuzitumia. Unakuta wakati huo tena kuna wananchi wengine wanatawanyika, wengine wanabaki bado. Kwa hiyo anataka aone nguvu zile mlizomuonyesha zinatumikaje. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo askari anaweza kutumia nguvu. Kwa hiyo sio kwamba kuna watu wana notion kwamba hao askari wanakuja pale wanakuja tu na visa vyao na hasira zao. Wengine wanatupeleka kabisa kwenye maeneo kwamba ni watumiaji wa bangi, lakini sijawahi kutumia bangi tangu nizaliwe. Sheria na taratibu za kazi zinanipelekea kufanya kazi hiyo kwa kufuata taratibu ambazo nimewatajia. Kwa taratibu tayari zimevurugwa, Na mimi sina option. Na wengine nafikia mahali tukifikia katika hiyo eneo la nne sasa ambao wanasema necessity, umuhimu, yani umuhimu, necessity. Wengine nafika mahali namsomea ilani, nimemaliza kumsomea ilani, ananipiga na mawe, ananitukana, ananizomea na aondoki, na tayari mimi nishamwambia atawanyika haraka na kwa amani, la sivyo nitatumia nguvu. Wewe unategemea kama askari anachukua hatua gani? Tutatumia nguvu. Na tutatumia nguvu ya kadiri kwa kuzingatia, tunasema kuna kitaalamu kitu kinaitwa use of force continuum. Nitachukua nguvu ya chini mpaka ya juu. Yes.
Kwa hiyo utaanza na nguvu ya chini.
Ya chini.
Ili Mtanzania aelewe nguvu ya chini unaoanza nayo ni nguvu gani, ili aelewe kabisa hadi kufikia extent kwamba bado aondoke, anaendelea kusubiri pale. Hatua gani inatokea?
Nguvu ya chini kabisa kwa sisi tunatumia mdomo, na umeona hapo tumetumia mdomo kumwambia mtu atawanyike haraka na kwa amani, na tunamuonya tutatumia nguvu. Hiyo ni nguvu ya awali kabisa kwetu sisi. Nguvu ya pili ni muonekano wetu na vifaa vyetu. Unasema askari yoyote anabeba mambo manne. Anabeba attitude, yani muonekano wake jinsi alivyo, professionalism na vitu vingine. Anabeba protection, mavazi aliyoyavaa. Nikivaa hivi unajua kabisa huyu ni askari wa field force, yuko tayari kwa kazi na vifaa nilivyovivaa. Ya tatu anasema communication, tunawasiliana na tunawasiliana na wewe. Sasa kama wewe tena unaona mawasiliano yetu sisi hatuelewi, tutakuja ya nne, si wenyewe tunajisupport hichi hasa. Kwa hiyo ukiona askari anakuja yuko kwa hiyo nguvu ya mavazi, pia ni nguvu yetu, jinsi tulivyovaa, tunavyokuja mbele yako, tunavyotembea kwa kishindo, yote ni nguvu. Mwisho tunakuja tunatumia virungu, tunatumia moshi wa machozi, tunatumia maji washa, na mwisho kabisa kama ikitokea sasa kuna vurugu hiyo inahatarisha maisha ya watu wengine na maisha yetu kama askari, hapo tunafikia hatua ya kutumia silaha za moto, ambao pia tutasoma ilani nyingine kwamba la sivyo tutatumia silaha za moto. Kwa hiyo na wewe unajua kabisa askari kasema watatumia silaha za moto, unabaki kufanya nini? Kwa hiyo huwa tunatumia use of force continuum kwa mtindo huu.
Bana, tumepata vitu vizuri sana. Okay, sawa. Mfano kama ulivyogusia mara ya kwanza kwamba uwanjani kwenye mechi either inacheza Simba au Yanga, inakuwa na mashabiki wengi sana, au mfano mechi ya Taifa Stars na Uganda ile ambayo Stars ikafanikiwa kufuzu AFCON baada ya kushinda. Tuliona pia namna ambavyo vurugu zilitokea, lakini kweli mageti yalivunjwa kutokana na namna ambavyo mashabiki walikuwa wengi sana kupitiliza na walikuwa wanacheleweshwa tiketi kutokana na mfumo wa Selcom. Hebu tuelezee hapo namna ambavyo inakuwa paka inafikia askari wao kabisa pale getini wanalinda, lakini wananchi wanatamaki hadi wanavunja mageti na wanaingia ndani.
Ya, hapo ndo tunasema kwamba katika viwanja vya michezo au makusanyiko ya maeneo ambayo yamefunikwa, kuna changamoto kubwa sana ambayo makamanda wanatakiwa kutumia busara ya hali ya juu. Na hapo huwa tunatumia busara hiyo. Na mara nyingine wanasema wameshindwa. Hapana, sio kama wameshindwa. Tumeingiza plani, tumefika kwenye eneo lile la nne la necessity. Je, tukipiga mabomu ya machozi pale kuwatawanya wale watu wasiingie kwenye uwanja, tunaiathiri ile mechi au hatuiathiri? Kwa sababu ule moshi utakwenda uwanjani, utavuruga mechi nzima na utavuruga taswira nzima ya nchi. Saa nyingine tunaonekana sio kama tumeshindwa, tunatumia busara hiyo ili kuchukua hatua ya pili kwamba mambo mengine yaendelee. Lakini wakati huo bado tunachukua hatua ya kutumia nguvu ambazo zinawezekana kutumika eneo hilo, kama virungu tunaweza tukatumia mbwa, tukatumia farasi. Kwa hiyo tunatumia hizo nguvu kwa sababu tuna eneo lenyewe, athari yetu ya kutumia nguvu nyingine zaidi inakuwa ni kubwa kuliko kuacha kutumia.
Okay, sawa. Field Force kama Field Force mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana na mmekuwa mkiogopwa sana na wananchi kuliko polisi wa kawaida. Na hii sababu ya kuogopwa sana, wananchi wengi wanasema kwamba mara kadhaa mmekuwa mkifika katika eneo lao, aidha labda imetokea tukio, labda mtu kapigwa hadi akapoteza maisha katika eneo hilo husika, then polisi labda Field Force au FFU sasa wanafika katika eneo lile kutokana na maelekezo labda au labda hata bila maelekezo, wakaanza kuchapa virungu watu wa eneo lile mpaka waseme nani amehusika katika tukio hilo. Hilo likoje hilo?
Labda niongee kwenye Field Force hafanyi kazi bila maelekezo. Anapokea maelekezo yote, na kama hajaelewa anatakiwa ayaulizie ili ayaelewe kabla hajachukua hatua, kwa sababu to some extent inakuwa ni deadly force, ni nguvu ambayo inaweza ikaleta madhara ikiwepo upotezaji wa maisha ya watu wengine na maisha ya askari pia. Kwa hiyo kwetu sisi inapofikia taarifa ikafikia kwenye mauaji, tunakuja pale kwa namna mbili. Namna ya kwanza hatuwezi kuita ile kwamba ni ghasia. Tunakuja pale katika ile nafasi ya pili ya operation. Tukija katika namna ya operation, tunakuja kama askari wengine wa operation wanaofanya operation zao. Kwa hiyo mara nyingine katika kutafuta ukweli wa tukio, tunachukua hatua za kukamata, na tunakamata ukamataji salama. Sitegemei kama kuna askari anayeweza akafika eneo la tukio, kwa sababu Field Force wanafanya kazi chini ya command. Akafika kwenye eneo la tukio akafanya vitendo vya kupiga watu bila sababu, au akafanya vitendo vya kutesa watu bila sababu. Kwa hiyo kinachotokea pale katika ukamataji, nao kuna taratibu zake za ukamataji ambazo zipo kisheria, kwamba kuna nguvu ya ukamataji. Hiyo ni tofauti na nguvu ya kutuliza ghasia. Katika nguvu ya ukamataji hapo ndio tunakwenda kwa nguvu hizo, kwa jinsi ambavyo mtu mwenyewe ana act. Unaambiwa uko chini ya ulinzi, unatakiwa kuwa chini ya ulinzi, hutakiwi kufanya kitendo kingine chochote. Unatajiwa kosa lako, wewe fulani unakamatwa kwa kosa fulani, unatakiwa uwe kimya, na ule utakao ulisema itakuwa ushahidi mbele ya vyombo vya nini vya sheria, inatakiwa utii. Watu wengine wanajaribu kukimbia, watu wengine wanajaribu kupambana, mtu mwingine anachomoa kisu. Mimi nayaona kwa sababu tumefanya kazi hizo. Mtu mwingine anachomoa kisu, anakuja na kisu, then okay, unategemea unakuja na kisu mbele ya askari, atachukua hatua gani? Lazima afanye self defense ambayo pengine itaonekana kitendo cha kupiga, lakini anaondoa ile hatari kwa namna ya kitaalamu ambayo via itakuletea maumivu kidogo, lakini utaachia kile kisu na hautamchoma yeye. Kwa hiyo mara nyingine wananchi wanatakiwa kutii sheria. Umewekwa chini ya ulinzi, sikiliza mpaka mwisho. Ukifika mwisho utakuja kutambua kwamba pengine ukuwa ni wewe, alikuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo, sio kusema askari anakwenda anapiga watu bila sababu au anapiga watu bila maelekezo. Askari wa Field Force hatoki kambini bila operation order. Ndio utaratibu wetu.
Okay, sawa. Na labda kwa upande mwingine, kutuliza ghasia umezungumzia upande wa wananchi, lakini je, upande wa magaidi, kupambana na magaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha amani ya nchi, hiyo tunazungumzia japo haijatokea na tuombee itokee.
Ni kweli. Ni kweli kwenye eneo la ugaidi tumejipanga, kwa sababu sisi kama sisi lazima tujipange kabla ya hatari haijafika. Tukiangalia nchi zilizotuzunguka kuna vitendo ambavyo moja kwa moja vimeshakuwa declared kwamba ni ugaidi. Tukiangalia wenzetu Kenya wanapambana na Al-Shabaab kila siku. Kwa hiyo na sisi huku lazima tuwe na utayari kwamba endapo inatokea kwetu tuwe tayari kuweza kupambana. Kwa hiyo askari wamepata mafunzo ya kutosha kwa ajili ya kuwalinda Watanzania kwenye matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo kikosi cha Field Force kimepewa mandate hiyo ya kuwatunza askari hao ambao wamepata mafunzo nchi mbalimbali, Marekani, Jordan, Morocco na vyuo mbalimbali duniani, Uturuki. Kwa hiyo askari wamepata mafunzo mbalimbali, wameyachanganya, ambayo tunayachanganya kwetu kama mafunzo ya akiba kwa ajili ya matukio kama yanapokuwa yametokea. Kwa hiyo na vile vile ukiangalia upande wa pili mbele yako tume display baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa kawaida ni kama vya kawaida, lakini haya ni mabomu yaliyotegwa na askari wamepewa utaalamu na vifaa vya kuweza kutambua ndani ya mitego kama hii kuna nini, na wana mafunzo ya namna ya kutegua na kutatua matatizo yaliyoko ndani ya mabegi ya namna hii. Kwa hiyo tuko tayari kuwalinda Watanzania. Kikosi cha kutuliza ghasia kinawalea askari hawa vizuri, na ndio maana unaona tumevaa baa hizi kama wataalamu wa milipuko. Ukimwangalia pia askari kule ana baa hizo za wataalamu wa milipuko. Tupo wa kutosha. Ikitokea threat kama hii, ukijulisha polisi, polisi wakituleta, tuna vifaa vya kutosha vya kuweza kuitambua hiyo milipuko na kuiondoa salama kabisa bila tatizo lolote.
Okay, sawa. Kuna aina ngapi ya uteguaji wa mabomu kama haya, labda panapotokea na janga, bomu aidha limetegwa katika eneo husika?
Kwa Kwa ujumla mabomu kama mabomu na hasa yanayotengenezwa kienyeji, yule mtengenezaji ndio anayetupatia si nafasi ya kujua tunateguaje. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kutegua ambazo kiujumla hatuwezi kuizungumza zote kwa sababu ni nyingi mno, lakini kwetu sisi tunatumia namna mbili. Ya kwanza ni kudiffuse, yani maana yake kuondoa kawaida, na ya pili ni kudisrupt, ambayo tunaharibu, tunatengeneza chaji ambayo inaharibu mlipuko ule. Kwa maana hiyo package kama hizi ukiziona, begi kama hili unalikuta Ubungo, unaweza kusema kwamba ni salama kabisa, halina tatizo, lakini kiukweli ni bomu. Na ukiangalia lina swichi nne. Swichi ya kwanza unaiona pale mbele ya begi, swichi tatu ziko ndani ya hili begi, ambalo ukienda kwenye skana pale utalikuta kwenye kompyuta yetu pale mbele. Unaangalia begi kama hili, tunatoa elimu, watoto wetu wanapewa mizigo, bwana anko, mimi anko wako nimekupatia zawadi ya begi la shule, lakini ndani ya begi hili kuna mlipuko ambao upo ndani ya pipe, na pengine inaweza ikatokea pia kwa watu wazima. Huko ndani ya daladala mtu anakuja na begi kama hili analiacha kwenye daladala, unamzuia yeye, bwana umeacha begi lako, anaendelea kuondoka kama hajali kwamba ameacha nini. Msimamishe dereva, omba abiria wote washuke kwamba kuna begi ambayo ninatia mashaka, unajulisha polisi, wataalamu watakuja na utaongea na mtaalamu pale, atawaonyesha namna ambavyo tunafanya kazi katika scanning ya milipuko ya namna hii. Unaangalia zawadi kama hii ipo ndani ya box, inaweza ikaletwa kwenye kipaimara, inaweza ikaletwa kwenye harusi, kwenye send off, kwenye kitchen party, lakini mwisho wa siku humu ndani kuna switch mbili za kulipulia na kuna switch moja imekaa hapa, ambapo ukigusa au ukibeba ili begi kinamna ambayo umeibonyeza basi inalipuka na inaleta madhara kwako na waliokuzunguka. Ukifika hapa tena kuna zawadi nyingine ambayo nayo imetegeshwa bomu ndani yake. Tunaonyesha tu Watanzania kwamba chochote kinaweza kikawa bomu kwako. Kwa hiyo kama hujakiweka hicho kitu sehemu, usikiondoe, jaribu kutoa taarifa polisi ili polisi wajue usalama wa hilo kitu kwako, maisha yako wewe na maisha ya watu wengine. Ukifika hapa, haya yanatokea kwenye nchi za wenzetu. Hii inaitwa suicide vest. Ukiangalia kwa hapa ndani unaangalia nyaya zimepita ndani ya hii nguo. Na hii nguo inaweza ikavaliwa na mtu yoyote au ikavaliwa na mtu yoyote na ukaona kwamba ni salama, lakini ndani ana mlipuko, anaweza akaingia katikati ya kundi la watu na akajilipua au akawa ametekwa na kulazimishwa kulipua na ikaleta madhara kwake na kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vema sasa Watanzania wakajua kabla haya mambo hayajafika kwetu. Tabia ya kukuta begi unasema cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga, mwisho wa siku unaweza ukawa mjinga wewe. Ili wewe usije kuonekana mjinga, ni vyema ukatoa taarifa polisi ili tuweze kuja kusaidia kutatua matatizo ya namna hii. Asante.
Safi. Na labda pengine kuna aina labda pengine ya wanyama ambao pia wamepata mafunzo kwa ajili ya kutegua mabomu katika mafunzo ya jeshi labda.
Wanyama ambao mpaka sasa wameprove uwezekano wa kuweza kutambua, sio kutegua, kutambua milipuko ni mbwa pamoja na sasa hivi tuna panya, ambao kwetu sisi Tanzania mpaka sasa tuna mbwa wa kuweza kunusa mabomu. Panya bado sina uhakika kama kuna idara ambayo inatunza panya wa kunusa mabomu, lakini mbwa tunao na idara yetu ya mbwa na farasi inawatunza mbwa hao. Mbwa hao tunashirikiana nao kwenye matukio mbalimbali, na tunapokwenda kutaka kutambua milipuko kwa usalama zaidi, ukiondoa uwezo wa sisi kuwa na robot za kusogea pamoja na bomb suit kama unayoiona pale mbele, basi tunaweza kutumia pia mbwa kuweza kusogea na kutambua milipuko mbalimbali.
Oh, robot pia wapo.
Tunao roboti na wako ofisini na wanaweza akatembea na akaenda kutusaidia kupata picha hata katika maeneo ya hostage negotiation. Inataka mtu kamteka mtu anataka kukubaliana naye, au mtu anataka kujitoa muhanga, tunataka kukubaliana naye, haendi mtu, tunaweza kuituma ile robot ikaisogea pale na tukawasiliana naye kupitia robot na tukakubaliana naye tukanegotiate naye kupitia robot. Kwa hiyo ziko robot pia.
Okay, sawa. Na katika kitengo chako hichi cha Field Force, Labda kwa sasa una neno lipi kwa wananchi kwa ujumla?
Cha kwanza, Watanzania waamini kwamba askari wa Field Force ni watu wanadamu na nyama na nafsi kama binadamu mwingine wa kawaida. Cha pili ni kwamba askari hao wamepewa mafunzo maalum ya kusimamia sheria. Kwa hiyo ni askari wasioonea, ni askari wasionyanyasa, ni askari wenye upendo wa dhati wa nchi na watu wananchi wake. Kwa hiyo kwetu sisi Watanzania ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hatuhitaji kuwapoteza watu waamini. Tukifika tukiwaambia kwamba tunataka kutumia nguvu, basi watu waheshimu na kutawanyika kwa amani kama ilani zinavyosoma, na mwisho wa siku hii nchi itaendelea kuwa haven of peace na tutaendelea kuwa eneo ambalo linafikika kibiashara, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na labda nitoe onyo tu kwa Watanzania katika mambo tunayoyafanya yote, unapohusiana na askari wa Field Force kwenda kutumia nguvu linatangazika sana, na sisi hatupendi nchi yetu ifike sehemu iwe kati ya nchi zinazokuwa zinatajwa kwamba hazizingatii sheria, kwa sababu wanachokichukua wenzetu hasa nje ni kidogo tu eneo la kupigana. Hawachukui process nzima niliyokuwa nikiitamka hapa, wanachukua eneo tu ile ambalo tunafika sisi tunapigana. Basi Watanzania katika kuisaidia nchi yetu tusifikie huko, tufike sehemu una matatizo yako yawasilishe kwa njia za amani zaidi. Askari hao wa Field Force wafike mahali wawe ni ishara na image bora kwa Watanzania na kwa dunia kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo kwetu sisi wito ni huo.
Okay, labda wito kwa polisi wengine ambao pia wao ni kwa ajili ya kulinda na kusimamia haki kwa wananchi na kulinda pia amani kwenye nchi. Pale ambapo labda mwananchi anapokuwa amefanya tukio, ile hatua inaofikia kwamba unashindwa kuzungumza vizuri na mwananchi, kumwelewesha, unaanza kumshurutisha, kumvuruga, mwisho wa siku mpaka nguvu inatumika. Kwa sababu tulikuwa tukishuhudia, mimi nimekuwa ni muumini sana kwenda uwanjani, uwanja wa mpira. Pale getini pale wanakokuwa wanasimama askari, mara kadhaa wamekuwa wakitumia ukali sana wa maneno. Shabiki anatakiwa aingie labda kwa geti hilo, lakini unatumia maneno makali, unamwarasi, unamvuruga kisaikolojia. Hili likoje? Labda unawashauri nini?
Asante sana, asante. Yaani nakumbuka swali hili mara ya mwisho kulisikia na lilikuwa lina nguvu sana. Walikuwa ni askari waliomuuliza Bwana Yesu siku zile kwamba na sisi je tufanyeje? Na mimi natoa wito kwa askari kwa sababu jibu limeandikwa kwenye maandiko kwamba watendeeni haki watu wote. Usimhukumu mtu yeyote kwa kumuonea, tutende haki. Na sisi kama askari wa Field Force tunakuwa ni ishara ya kutenda haki, na ndio maana tunatoa elimu kwanza kwamba Watanzania sisi tunapenda kuwatendea haki. Kwanza tuwaambie kwamba hatupendi kufikia hatua ya kugombana, tunapenda mambo yetu yote yaishe kwa amani. Hii na sisi tukae chini tuangalie mambo mengine ya kufanya kupambana na hizo operation nyingine za watu ambao wameshaamua kuwa wahalifu. Lakini wale Watanzania ambao wanapenda haki, wanapenda utawala wa kisheria, wanapenda basi wafuate sheria na kanuni kama nilivyokuwa nazitamka hivi, alafu hakutakuwa na tatizo kati yetu sisi na wao, kwa sababu sisi tumejipanga kutenda haki na tunaamini askari wote wanatenda haki, na asiyetenda haki amesikia ujumbe wake kwamba Bwana Yesu mwenyewe alisema tuwatendee haki watu wote. Asante.
Na wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa maeneo kama ya Kariakoo na maeneo ambayo inakuwa na popularity au population kubwa, wanajishughulisha kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini mara kadhaa wamekuwa pia wakilalamika hata kwenye vyombo vya habari kwamba wamekuwa wakionewa sana, wakishurutishwa, wakipigwa virungu, hata wakijaribu kujieleza wapewi nafasi. Una kitambulisho, mwananchi anaulizwa na askari, yani anashurutishwa, anakamatwa, anawekwa, anatupwa kwenye kalandinga. Wanalalamika sana kwenye vyombo vya habari, hasa maeneo kama Kariakoo, wabeba mizigo wanaojishughulisha kutafuta kipato chao cha kila siku. Labda hili pia unalisemaje? Kwa sababu sasa hivi Rais amesema kila mtu ajishughulishe, kila kijana afanye shughuli halali ili aweze kuingiza kipato na nchi pia inufaike kupitia pato, kodi ya kila mtu.
Asante. Labda kwa kuwa hilo swala haliji kugusa moja kwa moja kikosi cha kutuliza ghasia au Field Force, Ningesema tu haya maneno mawili kwamba tunapenda Watanzania waishi kwa amani na wafuate sheria, na tunatamani vile vyombo vinavyohusika